Kaa chini hapo bwana, tumekabidhiwa najua.
Yes, wanafikiri naondoka.
Kaa hapo bwana.
Na taarifa iliyotufikia hivi punde ni kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, ambapo amemsimamisha kazi mtendaji wa kata ya Manchali Bwana Waitara Wambura kwa kuonyesha utovu wa nidhamu na kukiuka maadili ya kazi kutokana na kulewa pombe katika masaa ya muda wa kazi, na kumtaka mkurugenzi wa halmashauri ya Chamwino kufanya uchunguzi wa kina juu ya utendaji kazi wa mtendaji huyo.
Lakini nianze na hili moja, mimi nimetaka taarifa, huyu mtendaji yuko salama? Mtendaji wetu wa kata, mtendaji wa kata yuko salama? Eh? Polisi, mtendaji wa kata yuko salama? Polisi yuko wapi? Mtendaji wa kata yuko salama? Kwa sababu haiwezekani kuna uongozi mkubwa hapa unakuja kwake. Mwenyekiti wa halmashauri tu akija ni mkubwa wake, mkurugenzi tu akija ni mkubwa wake, yuko katibu tawala, yuko mkuu wa wilaya, tena yuko na mkuu wa mkoa. Alafu mtendaji anakuja kwenye mkutano amelewa, lakini muda aliolewa ni muda ambao hatakiwi kunywa pombe, na yeye ni mtu mwenye dhamana ya kusimamia wananchi wasinywe pombe kabla ya muda uliokusudiwa ambao ni saa 10, ambayo hata sasa haijafika. Pombe inaanza kunywewa saa 10 kisheria. Kabla ya saa 10 kila mwananchi aende akafanye kazi kujipatia uchumi. Lakini huyu ni mtendaji, tunamtaka asimamie wengine, anakuja akiwa amelewa. Nataka huyu mtendaji, naagiza kwanza asimamishwe akiwa anafuatiliwa. Hatuwezi kuwa na watendaji wa namna hii afu nategemea hapa mahali papate maendeleo na mtendaji ambaye hajitambui. Hii ni dharau, huu ni ujinga na huu ni udhalilishaji wa serikali. Yaani kitu kimeniuzi, nasema hivi mtu atadhalilishaje serikali namna hii? Hatuwezi sisi viongozi tuko hapa tufumbie macho, hatuwezekana. Kama ameshindwa kujisaidia mwenyewe kwa kulinda nidhamu yake, asitake sisi tuwe sehemu ya kumsaidia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niseme mambo mawili. Mkurugenzi utafanyia kazi hilo na nipate taarifa. Huko mtindo tukiagiza saa nyingine na kesho anauza mtendaji bado yupo, hajachukuliwa hatua. Wananchi wanasema mkuu, hata maagizo yako hajafanyiwa kazi. Sasa nitaifuatilia sababu yeye ameshindwa kujisaidia mwenyewe, hana mtu wa kumlaumu.